Karibuni tena MPG Forex. Tuendelee kujifunza forex na mafunzo mbalimbali ya namna jinsi ya kutrade na mbinu za kutrade. Na leo tutaangalia namna ya kuthibitisha pin bar signal. Huu ni mwendelezo wa video yangu iliyopita ambayo ilikuwa imebeba title inayosema jinsi ya kutrade pin bar strategy. So hii video ni mwendelezo wa ile video. Ndo maana hii inaitwa jinsi ya kutrade pin bars part 2. Kwa hiyo kama hujaangalia hiyo video ya kwanza ambayo inabeba title inayosema jinsi ya kutrade pin bar strategy, hakikisha unaifuatilia kwanza hiyo video, then ndo utaweza kuelewa kwenye hii video nini tunachokiongelea tunaposema kwamba tunataka kuthibitisha pin bar strategy. So kwa haraka haraka tu kwa kugusia, kwenye video iliyopita tulizungumzia jinsi ya kuitrade pin bar na namna jinsi ya kuangalia ni wapi tunaweza tukaiona entry zone kwenye tunapokuwa tunaitrade pin bar, na tukaangalia pin bar tukaona kwamba tunapoikuta downtrend, bullish pin bar tunapoikuta kwenye downtrend inakuwa valid zaidi, na tukaona kwamba bearish pin bar tunapoikuta kwenye uptrend inakuwa valid na inakuwa ina maana zaidi kuitrade. So leo tutazungumzia umesha identify tayari pin bar yako na umeona kwamba hii pin bar ipo kwenye downtrend ama ipo kwenye uptrend na upo tayari kuitrade, lakini hatuwezi kutrade kila pin bar tunayoiona kwenye market. Hatuwezi kutrade kila pin bar tutakayokutana nayo kwenye soko. Kwa sababu pin bar zinatokea mara nyingi kwenye soko. Of course ukiangalia soko ukianalyze utaziona almost kila baada ya bar tatu nne utaiona pin bar. So hatuwezi kuitrade pin bar kwa kuiona yenyewe ikatupa uthibitisho kwamba tuna trade, kwa sababu pin bar tutazikuta nyingi sana kwenye market. Tunatakiwa tufanye nini? Hapo ndo inapokuja swala la namna jinsi ya kuthibitisha pin bar signal, kwamba umeshaiona signal ya pin bar lakini haufanyi maamuzi ya kutrade kwa sababu unatakiwa kwanza uithibitishe kama je, hiyo pin bar signal ni valid, ina ukweli. Sasa kwenye kuthibitisha, hapo ndo tunaposema kwamba tunasema kwamba technical nyingi ama njia nyingi tunazitumia alafu zi generate the same signal ambayo imetupa pin bar signal, kwamba tumesha identify pin bar, tumeona kwamba imetupa uelekeo kwamba labda tumekutana na bullish pin bar kwenye downtrend. So tumeikuta bullish pin bar kwenye downtrend, hapo inamaanisha kwamba buyer wameresist bei isiendelee kushuka na wapo tayari kuipandisha bei, lakini hatuwezi kutrade hiyo signal. Tutasubiri kwanza tuiverify au tuithibitishe na signal nyingine. Hapo ndipo linapokuja swala la kuchanganya njia tofauti au technique tofauti za kufanya trading. So pin bar strategy kama njia mojawapo tumesha identify, tunakuja kuiverify kwa kutumia njia zaidi. Aidha tunaweza tukatumia njia mbili au tatu tuiverify zaidi au tuithibitishe hii pin bar kwamba ni ina thamani kuitrade au haina thamani kuitrade. So hapo tutatumia njia zaidi ya tatu kuiverify pin bar ili tupate signal yenye uhakika kwenye market ambayo itatuwezesha kufanya maamuzi either ya kubuy au kushort the market. Tutatumia njia za kuthibitisha pin bar zipo kama tano. So kwa hii video zipo of course njia nyingi sana, lakini kwa ajili ya hii video tutaiverify pin bar kwa kutumia hizi njia tano, ambao njia ya kwanza ni tutatumia trend, then njia ya pili tutatumia trend line, njia ya tatu tutatumia moving average, kisha tutatumia supply and demand na tutakuja kumalizia na support and resistance. Hizi njia zote zina uwezo madhubuti kabisa wa kuiverify pin bar na kutupa uhakika wa pin bar kwamba tunaitrade pin bar yenye thamani kuitrade. Na hapo tuanze sasa kuverify pin bar signal yetu tutakapoikuta. So tutaenda kufungua market, tutaenda kuitafuta pin bar, then tutaianza kuiverify kwa kutumia trend au trend line ili tuone kwamba pin bar yetu ina ina thamani kuitrade au haina thamani kuitrade. Hii itakusaidia wewe kutrade kama sniper, kwamba utakuwa unaenda kwenye market na una trade kipindi muhimu, yani una trade pin bar muhimu pekee, kwamba umeiona pin bar na umeithibitisha na njia zaidi ya tatu na zote zikakupa uelekeo ule ule ambao pin bar imekupa. Hapo utakuwa una uhakika asilimia fulani wa kuplace trade yako na ukafanya maamuzi na yanaweza akakupa matokeo sahihi. Na moja kwa moja twende sasa kwenye chart yetu tukafungue ili tuweze kuiverify pin bar na tuweze kujua namna gani unaweza ukaiverify pin bar unapokuwa una trade forex. Naam, tayari tupo kwenye chart ya Great British Pound versus United States Dollar na tunatumia time frame ya one day. So hapa lengo letu ni kuverify the pin bar strategy, na tumekuja kufungua hii chart ili tuitafute signal ya pin bar. Tukishaipata signal ya pin bar, tutatumia kwanza, tutaanza na trend, tutatumia trend kuiverify hiyo signal ya pin bar ambayo tutakuwa tumeipata hapa kwenye chart. Lakini tunajaribu kuianalyze hili soko kuanzia tarehe 12 Aprili mpaka tarehe 19 Juni. Ukiangalia hapa kuanzia tarehe 16 linaonekana soko lime trend. Pia pin bar tunaweza tukazigundua, kuja tuzianalyze hapa, tuzichole, tuziwekee mark ili tuweze kuzielewa. Ukiangalia hapa pin bar, na of course kumbuka kwamba bullish pin bar inatakiwa tuipate kwenye downtrend na bearish pin bar tunatakiwa tuipate kwenye uptrend ili ziwe valid na zilete maana kwenye trading. Na sasa hapa ukiangalia unaona kabisa kwamba tumeweza ku identify bullish pin bar, tume identify bullish pin bar hapo, then bearish pin bar hapa, na tukaja tuka identify bullish pin bar hapa. So tumezipata bullish pin bar kama unavyoziona hapo, kuna bullish ya kwanza hii hapo, kuna bullish ya pili na kuna bullish ya tatu kama unavyoziona nimezizungushia na haya maduara hapo. Lakini tunachotakiwa kujua kwamba tunaenda kufanya maamuzi kwenye market, na kumbuka kwamba tunafanya maamuzi mwishoni mwa market, kwamba hapa ndo tunapoamua either tunanunua au tunauza. Na soko letu kumbuka, wakati ambapo tunalianalyze lipo limefika hapa, soko letu liko hapa. So kama soko letu limefika hapo, manake tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa sisi tuanze kulianalyze soko letu tukiwa tunaanzia kuproject hapa, tujue kwamba nini kinafuata baada ya hapa kwenye hii trend yetu, nini kitachofuata. So kujua kwamba nini kitachofuata hapa ndo itakayotufanya sisi tu trade, tu place trade yetu kwa tukiwa tuna uhakika kwamba tunanunua au tuna short the market. Lakini mpaka tufikie maamuzi hayo ya kuamua kwamba tunafanya nini hapa au kujua kwamba soko litafanya maamuzi gani hapa, nani atakayelikamata soko kati ya buyers au sellers, tunatakiwa kwanza tujue sasa tuna identify pin bar yenye umuhimu kutrade. Pin bar, narudia tena, pin bar yenye umuhimu kutrade. Sio kila pin bar ni muhimu kutrade. Kuna pin bar zingine hazifai kutrade na kuna pin bar ambazo ni sahihi kutrade. Na pin bar ambayo ni sahihi kutrade ni ile pin bar ambayo itakuwa imethibitishwa na njia zaidi ya mbili. Yaani umeiverify pin bar, umeipata na umeiverify. Na tunavyo verify pin bar tunatumia njia nyingi kama nilivyokuambia. Lakini hapa na kuelewesha namna jinsi ya kuiverify pin bar kwa kutumia the trend, kwa kutumia trend. So tukirudi kwenye trend sasa, trend tuna two type of trend, tuna downtrend na pia tuna uptrend. Tukiwa na maana kwamba kwenye downtrend tuna short the market na kwenye uptrend tuna buy the market. So hapa tumeweza kulianalyze hili soko na tumeweza kuona kwamba kuanzia hapa tarehe 16 tumepata hii, this is an uptrend. Kuanzia tarehe 16 ilianza uptrend, na hivyo buyers wanaonekana waliliteka soko na bei ikawa inapanda. So kama hapa ni uptrend, kumbuka kwamba lete saikolojia yako sasa kwamba kwenye uptrend tunachotakiwa kufikiria Tunapotaka ku maximize profit kwenye forex, kwenye uptrend tunatakiwa kufikiria kuhusu kubuy, kuhusu kununua, na kwenye downtrend tunatakiwa kufikiria kuhusu kuuza au kushort the market. So hii tumeipata hapa ni uptrend ambayo moja kwa moja kwenye mawazo yetu inatupeleka kwamba tunatakiwa tufikirie kuhusu kubuy the market, kwa sababu hapa ni buyer ndo ameliteka soko na hivyo bei inapanda. Kwa hiyo tume identify tayari pin bar signal zetu ambazo tumeshaziona. Hizi signal nilizokuchorea hapa zipo kama tatu. Kuna hii ya bearish na hii hapa ni ya bullish chini, na huku juu tena kuna bearish mwingine mdogo hapo. Tayari tumesha identify bearish and bullish pin bar zetu tumeshaona. So kinachofuata hapa ndo linapokuja sasa tekniki ya kuchora trend line ili tuweze kuiverify hii pin bar ni valid kuitrade au sio valid kuitrade. Na trend line tutaichora, tutachora trend line, ngoja tuichore hapa. Tuanzie ya tuichukue line kwanza. Yes, tuanzie hapa tuchore trend yetu. Yes. Yeah, for me it's fine. Hii inaweza ika-act kama trend line. Tumeichora trend line kwenye soko ambalo ni uptrend. Soko linaloelekea juu ama soko ambalo bei inapanda. Wanunuzi ama buyers wananunua sana na kuliteka soko na hivyo kupelekea bei ipande. So hapa tunaona kabisa hii British pound inapanda kwa sababu tayari buyers wanaoinunua British pound wapo serious kwenye market na wanainunua. So hapa tumeshaiona hii trend line, tumeichora na tumeipata trend line. Trend line tunatakiwa kuithibitisha, tuithibitishe pin bar yetu ili iwe valid kuitrade. Na hili soko ni soko ambalo linaelekea juu, na hapa nimekwambia tunatakiwa tufikirie kuhusu kubuy, na kama tunatakiwa tufikirie kuhusu kubuy, it means hapa tunazitafuta bullish pin bar, kwa sababu bullish pin bar ndo zinazotuashiria kwamba buyers wanaliteka soko na wamekataa bei isishuke. Kwa sababu trend inavyoenda haiendi kwa mstari ulionyooka. Trend inatengeneza ngazi, inaenda inashuka kidogo, inaenda. So tutaangalia pale inaposhuka kidogo. Hii trend obvious inaelekea juu, lakini kuna point itapanda alafu itashuka kidogo, alafu ndio itapanda tena juu zaidi. So pale kwenye zile point ambapo inashuka, tutaangalia itakapokaribia mstari wetu wa trend line. So itakapokaribia mstari wa trend line, kwa sababu trend line ita act kama support level hapa kwenye hii trend yetu. Trend line ndio ina act kama support level. It means kwamba kila trend itakapo approach mstari wa trend line, ita bounce, itarudi juu, kwa sababu kila inapokaribia mstari huu wa trend line kuna buyers wanaweka maso zao na kupeleka bei kuipush ipande juu zaidi. Kwa hivyo tutaangalia trend inapo approach mstari wa trend line. Pale itakapokuwa ina approach mstari wa trend line, tunaitafuta a bullish pin bar. Hapo tutakuwa tumeipata bullish yenye thamani kuitrade. Narudia tena ili mnielewe. Tunasema kwamba tunaithibitisha pin bar ili itupe signal yenye nguvu kwenye market ili tufanye maamuzi. Tunaithibitisha kwa kutumia njia ya trend. So tumefungua market yetu, tumelianalyze soko, tumezitafuta pin bar, tukaziona pin bar zetu. Tumeziona, tumeziverify pin bar zaidi ya tatu. Lakini tunapokuwa tumeziona pin bar, tunataka tujiridhishe kwa kutumia njia nyingine, na njia hiyo ni trend ambayo ndo tunaielezea sasa hivi. Tumia the trend, it means tunasoma mfumo wa soko kwamba soko linaelekea downtrend au linaelekea uptrend. Hiyo ndo the trend. Na tumeona kwamba soko letu linaelekea uptrend. So kama soko linaelekea uptrend, it means kwamba tunatakiwa tufikirie kuhusu opportunity ya kubuy au opportunity ya kununua kwenye market. Tunanunua nini? Tunanunua hii British pound against USD. Tunatumia USD kuinunua British pound kwa thamani ya British pound kwa wakati huu ambao tunafanya maamuzi haya.
So soko linaenda juu kwa nini? Soko linaenda juu kwa sababu kuna matrader wengi kama sisi ambao wapo kwenye market na wanafanya maamuzi ya kuinunua hii British pound. Nadhani tutakuwa tunaelewana. So tunachotakiwa kukitrade hapa, tuna trade pin bar kwa kuithibitisha na trend. Na tumeithibitisha tayari pin bar na trend kwa maana ya kwamba tumeziona pin bar zetu, kwa tumezi identify bullish pin bar na tukasema kwamba hii trend ni trend ambayo, so hii trend inaelekea up, it means kwamba bei inapanda. Sasa kama bei inapanda na trend inaelekea juu, tunatakiwa tuzitafute bullish pin bar. Ndio maana tumechora na trend line ili itupe support ya kuweza kuigundua entry zone, sehemu pa kuingia na kubuy. Tunaingia wapi kubuy? Huwezi ukaingia kubuy kwenye, kwa mfano huwezi ukaja kubuy, ngoja nikuonyeshe hapa mfano huu. Huwezi ukaja ukafanya maamuzi ya kubuy hapa, you will lose your trade. Au ukaja ukafanya maamuzi ya kubuy hapa, you will lose. Japokuwa trend yetu inaelekea juu, lakini sio tu kwa sababu inaelekea juu basi tuna buy anytime. Tuna buy kwenye entry zone, kwenye point za kuingilia kwenye market. Na hizo point za kuingilia kwenye market tunaitafuta bullish pin bar kwenye downtrend. Na tunapochora mstari wa trend line, huu ndo una act kama support level kwenye trend yetu. So trend yetu inaelekea up na bei inapanda, na tumetakiwa tufanye maamuzi ya kubuy, lakini tuna buy wapi? Tuna buy kwenye point ambapo tumeikuta bullish pin bar ipo kwenye downtrend. Sasa bullish pin bar kwenye downtrend, hiyo ndo bullish yenye thamani kuitrade. Na kwenye downtrend it means tunaiangalia pale ambapo trend yetu hii wakati imeapproach mstari wa trend line, hapo ndo tunaweza tukajiridhisha kwamba imekaribia downtrend, na hili soko kwa ujumla wake ni soko ambalo linaelekea up, na hivyo bei inapanda, lakini inapanda kwa kutengeneza series ama ngazi ngazi za kuenda juu na kushuka chini. So tutanunua kwenye ngazi zilizoshuka chini na tutaenda kuuza kwenye ngazi zilizopanda juu. Kwa maana ya kwamba ngazi zilizopanda juu ndo pata act kama resistance level na ngazi zilizoshuka chini pana act kama support level. Hapa tume identify this is an uptrend na tumechora trend line kuelekea juu, na kisha tunaangalia hapa ambapo trend yetu ilikuwa ina approach mstari wa trend line, na ilipokaribia hapo, inapokaribia mstari wa trend line tunaangalia the biggest, tunasema the biggest signal ambayo tukiikuta bullish pin bar imeapproach mstari wa trend line, hapo unatakiwa ufanye maamuzi ya ku press trade yako, na una press kwa kuweka condition ya kubuy. So ukifanya hivyo the market will buy for you automatically. Na of course this is valid na hii ni legit kabisa, kwa sababu tayari njia tatu zimetuthibitishia kwamba bei inapanda. Njia ya kwanza ni pin bar mwenyewe ambaye tumemuona, na njia ya pili ni trend. The trend is going up, trend inaelekea juu. Kwa hivyo trend na yenyewe ina act kama signal ya pili kutuonyesha kwamba bei inapanda, kwa hivyo tuchukue maamuzi ya kubuy. Lakini njia ya tatu tumeangalia hapa, tumeiona, tumechora trend line na tumeona kwamba trend line na yenyewe imetuthibitishia kwamba trend yetu ilikuwa inakaribia kuapproach mstari wa trend line, haikufika kwenye mstari wa trend line na ikabounce kurudi tena juu. Kwa hivyo inaonyesha kabisa kwenye mstari wa trend line hapa kuna nguvu kubwa ya buyers ambao wanasubiri market ishuke karibu na mstari wa trend line, kisha wana buy more na kusababisha bei irudi ilipotoka na ipande juu. So nini unachotakiwa kufanya hapa? Unachotakiwa kufanya hapa kwa maana ya kwamba wewe unavyokuwa una trade kufanya ni kuangalia hapa bei ilipofika kwa muda huu, bei ipo hapa. So hapa ndo tunapocheza sasa, na hapa sio wewe tu peke yako unayepaangalia, hapa panaangaliwa na matrader wote duniani.
Yaani namaanisha kwamba mabenki yote duniani wanapaangalia hapo na tunaziita hizi hedge funds zote zinapaangalia hapo na matrader wakubwa wakubwa wote wanapaangalia hapo, kwa sababu wote wanatafuta opportunity ya kubuy au kushort the market. So wataangalia hapo nini kinachofuata, na hapo kwenye trend yako ikitokea bullish pin bar, yani usijiulize wala usisite, fanya maamuzi ya kubuy the market, the price will go up automatically, kwa sababu tayari trend yetu imeshatupa signal kwamba inaelekea juu, na tayari hapo tumeshaona kabisa kwamba trend imetuthibitishia, na tukija tukipata sasa bullish pin bar hapa, ikitokea bullish pin bar hapa itakuwa ina thamani kuitrade. Itakuwa ina thamani kuitrade kwa maana ya kwamba tayari tumepata uthibitisho wa njia mbili nyingine ambazo zinatuthibitishia kwamba soko linapanda, ambapo tumeona kwa kutumia trend na tumeona kwa kutumia trend line. So tukipata bullish pin bar ambayo yenyewe ndio inakuja kuthibitisha kabisa kwamba buyers wana resist bei isishuke na wanaweka maso zao kwa nguvu na kurudisha price irudi juu. So hivyo ndivyo unavyo trade pin bar na jinsi unavyo verify kwa kutumia tekniki nyingine ili uweze kujiridhisha ni maamuzi gani ya kufanya kwenye market. Tuendelee ni kuonyeshe mfano mwingine ili ujue huu ulikuwa ni mfano wa uptrend, na sasa twende tukatafute mfano wa downtrend ili tuone pia pale kwenye downtrend ni nini hasa unachotakiwa kufanya. Na kwa sababu hii nataka nibadilishe nitumie 4 hour, nitumie chart ya masaa 4. Tutafute downtrend ili tujue kwamba kwenye downtrend tunafanya nini tunapokuwa tunaitrade pin bar. Na kwenye downtrend of course ni soko ambalo linaelekea chini. Tunasema bei inashuka kwa maana ya kwamba sellers wameingia na wana sell more. Kwa hivyo obviously bidhaa ikiwa inauzwa sana lazima bei yake ishuke. So sellers wameingia na wanaiuza sana GBP kwa wingi, wameiuza hii British pound na hivyo inapelekea British sasa inashuka against US dollar. So hapo tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa tufikirie kuhusu kushort the market au kulipa hasara soko, sababu soko linaelekea kujipa hasara lenyewe. Ndio maana ya downtrend. Downtrend it means soko linaelekea kujipa hasara, kwa maana ya kwamba hiyo bidhaa ambayo kwa hapa ni British pound inapatikana kwa wingi, kwa maana ya kwamba wauzaji wanaiuza kwa wingi sana, so bei yake lazima ishuke against US dollar. So tunatafuta downtrend na tunaweza tukaipata downtrend. Ya tuangalie downtrend hapa. Of course zipo nyingi, lakini natafuta downtrend nzuri ili nitakapokuelewesha uweze kuelewa, na unapokuwa unafanya trade zako uweze kujua kwamba unapangiliaje mfumo wa trade zako. Tunaweza tukaona hapa this is the downtrend ambayo inaonyesha kabisa kwamba bei inashuka chini, lakini downtrend hii imeanzia wapi? Downtrend hii imeanzia tunaweza tukasema hapa tunaweza tukawa tumepata mfano mzuri kidogo. This is a downtrend. This is a downtrend market. So kwenye downtrend tunachotakiwa kufikiria ni kuhusu kuuza. Kwenye downtrend tunauza kwa sababu kwenye downtrend bei inashuka. Kwa hivyo tunabidi kwamba bei itashuka, tunabidi kwa kulipa hasara soko kwa maana ya kusell the market au kushort the market, na hivyo bei ikishuka sawa sawa na matarajio yetu tunakuwa tumetengeneza faida. Tunachofanya hapa tuna trade, tunasema bearish pin bar ndio tunazozitrade hapa, na tunatafuta bearish pin bar ambazo ni valid kuzitrade. Inakuambia kwamba sellers wameshinda, kwa sababu kila candle inaonyesha mapambano kati ya buyer na seller.
Kila candle moja kuna mapambano kati ya buyer na seller. So ukiona candle imefunga bullish imefunga hadi juu, ujue hapo buyers, wanunuzi wameshinda vita hiyo. Na ukiona candle imefunga hadi juu ya bearish, ujue hapo sellers wameshinda vita hiyo. So haya ni mapambano kati ya tunasema buying power and selling power. So buying power ikiwa kubwa ikamzidi selling power, maana yake hiyo candle yote itakuwa covered na bullish, itakuwa bullish candle, kwa maana kwamba imeanza na bei ya kuingilia sokoni na inamaliza na bei ya kufungia au closing price. Na ukiiona candle kubwa ambayo imeanza na bei ya kufungia na imemaliza na bei ya kufungulia, au mara nyingi huwa inakuwa portrayed na rangi nyekundu, basi ujue hapo sellers wameshinda vita hiyo. Lakini kwenye kila candle ilitokea battle, yani ilitokea battle kati ya buyer na seller. Yani nguvu hizi mbili za ununuzi na uuzaji zilishindana, then ndo nguvu mojawapo ikashinda. Na ikitokea nguvu zikatoshana, sasa ndo pale tunapokuja inajiform candle moja inayotambulika kama doji candlestick. Turudi sasa kwenye study yetu, tunasema kwamba tuna verify pin bar, na pin bar kwenye downtrend tunaitafuta pin bar kwanza, tunazitafuta pin bar na tumeweza kuzipata pin bar. Baada ya kuwa tumeshaziona pin bar, tunakuja kuverify kwa kutumia trend. Tutachora trend yetu, na hii trend inaelekea chini kama unavyoona. Hii ni trend ambayo inaelekea chini. So unaweza tukaanzia hapa na au tuichore huku ili tuione vizuri kwa ajili ya mafunzo yetu. Hapa hii trend imeelekea chini kuanzia hapa juu, unaweza ukaona kabisa kuanzia huku ilipotoka hadi kufikia huku. Hii ni downtrend yote hii. This is a downtrend. So hii downtrend tunachokifanya kwanza kabisa tunachora downtrend yetu na tunaweza tukaanza kuthibitisha kwa kuangalia hizi pin bars, na tumepata moja, tumepata mbili, ambazo hizi ni bearish pin bar ambazo zinatuonyesha au zinasema psychology yake behind, yani zilivyojitengeneza hivyo, basi psychology yake inaashiria kwamba soko litaenda kushuka na hivyo bei itashuka. So hapo utaweza ukaziangalia na ukishazi identify, unachotakiwa kufanya wewe ni kuchora trend yako kwanza. Unaweza ukachora trend yako kama namna hii. Alafu kisha unaangalia sasa hii trend inavyoenda, pale ambapo bei trend imeikaribia mstari wako wa trend. Bei ilipokaribia mstari wa trend line, ndo hapo ambapo bei imefanya reversal na kurudi chini. So utaangalia kwamba pale ambapo bei imekaribia mstari wa trend line kwenye kesi ya downtrend, na ikaenda ikaresist baada ya kuapproach mstari wa trend line, trend ikaresist ikarudi tena chini ilipotoka. So pale inapokaribia mstari wa trend line na inapofanya resistance, ndo pale unapotakiwa uitafute bearish pin bar, na hapo ukiipata bearish pin bar ndo itakuwa pin bar yenye thamani kuitrade. Kwa mfano hapa hii ni pin bar yenye thamani sana kuitrade, kwa sababu unaweza ukaona soko hili ni downtrend inaelekea chini, lakini lilivyotoka huku juu limeshuka hadi hapo, lakini ilivyofika hapa kama unaweza kuona lime approach mstari wa trend line, lakini halijavuka mstari wa trend line, na hivyo ikapelekea formation ya hii candle ambayo ni bearish, na hii candle inatuambia kwamba hapa sellers wameweka maso zao na wapo tayari kulishusha bei. Na kama unavyoona candle iliyofuata baada ya candle hiyo, I mean siku iliyofuata, kwa sababu hii no masaa 4 yaliyofuata, hii ni chart ya 4 hours. Masaa 4 yaliyofuata unaweza ukaona kabisa ni seller ndo aloliteka soko, kwa maana kwamba hii candle kubwa imejitengeneza hapa. So inaashiria kwamba hapa nguvu walibishana nguvu kati ya buyer na seller, na seller akaonekana kama yuko serious na anauza zaidi, na candle iliyofuata kweli masaa 4 yaliyofuata sellers wakaliteka soko na wakafanikiwa kuishusha bei. So Hapo unaweza ukaona kwamba kwenye downtrend tunachora trend line ambayo inakuwa inaelekea chini, na kisha entry zone zetu tunazitafuta pale ambapo trend yetu hapa tunasema downtrend inapokuwa inaukaribia mstari wa trend line pale, itakapo approach mstari wa trend line pale ndo tunaitafuta bearish pin bar, na kama tukiipata bearish pin bar basi hapo ndo tutakuwa tumeweza kuithibitisha bearish pin bar kwamba ina thamani kuitrade na itatupa matokeo, kwa sababu tumeiverify kwa kutumia trend na pia tumeiverify kwa kutumia trend line. So hizi zilikuwa ni njia za kuweza kuiverify hii tunayoita pin bar, ambapo tuna bullish pin bar na bearish pin bar. So namna jinsi ya kuitrade tumeona kwenye video ile ambayo imebeba title inayosema jinsi ya kutrade pin bar strategy, na hii video tulikuwa tunaonyesha namna jinsi ya kuiverify. Sasa hiyo pin bar umeshaipata, umeitafuta na umeipata kwenye market, lakini utatakiwa kuiverify na njia nyingine au na technique nyingine za kutrade, na tumeweza kuona hapa jinsi ya kuiverify kwa kutumia technique mbili ambazo tumezungumzia, technique ya trend, the trend kwamba tuna downtrend na uptrend, na tunaiverify pin bar tunapoikuta kwenye bullish pin bar tunapoikuta downtrend, na bearish pin bar inakuwa valid tunapoikuta uptrend. Kisha tukaangalia njia nyingine, tukaiverify pin bar yetu kwa kutumia njia nyingine ya trend line. Tukachora mstari wetu wa trend line kwenye uptrend, tukaona kwamba kila ambapo bei ina approach mstari wa trend line, then tunatakiwa tuitafute bullish pin bar, na tukiiona inakuwa ina thamani kuitrade. Na kwenye downtrend tunatakiwa tuitafute bullish, na tukiiona ikiwa ina approach mstari wa trend line, basi ina thamani kuitrade. So video yangu inayofuata nitazungumzia jinsi ya kuiverify hii pin bar strategy kwa kutumia njia ya Fibonacci retracement pamoja na kwa kutumia njia ya demand and supply zone. So hakikisha una subscribe na unaendelea kufuatilia channel yetu ili uendelee kuwa updated kila tunapokuwa tuna release video zetu za mafunzo mbalimbali ya forex na jinsi ya kutrade forex pamoja na mbinu mbalimbali za kufanya ili uweze kumaximize profit unapokuwa una trade kwenye masoko ya forex. Asante sana, hakikisha una comment, kama una ushauri unaniandikia kwenye comment ili tuendelee kuwa pamoja. God bless your hustle.